Naam, msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa kabisa ya Binti Asma. Basi nikombe tu tege sikio lako uweze kusikiliza kile ambacho kilichojiri katika sehemu hii, lakini pasi na kusahau msimuliaji wako ni mimi Treshi Angel. Siwezi kuja kumwona mtoto usiku, na nilikwambia ukitaka nimwone mtoto mpatie Kathe siku za weekend amlete, make huwa niko free. Sikiliza mtoto anavolia, yaani kwa vile mimi ndo ninayejua uchungu wake, ndio maana maumivu makubwa anayapata mimi. Okay, paza sauti na uongee kwa nguvu, kwa huwezi kuja kumwona ili akusikie kwa sauti yako. Abu alikata simu, alionekana kuchanganyikiwa sana. Alishika kichwa chake, alichonza kwa hasira. Alipiga ngumi akitaka, kisha alipiga ngumi ukuta, kisha akasema, najuta mimi Abu, najuta. Usifike kwa mpenzi, utajiumiza. Huwezi kupigana na ukuta, utaumia wewe mwenyewe. Asma, najuta kumjua huyu mwanamke. Natamani hata kufa ili nisione zile kero zake. Abu, kama unaona Angel anakunyanyasa sana kwa kumtumia mtoto, basi unaweza kurudi mahakamani kuwasilisha ombi la kukaa na mwanao. Natamani iwe hivyo Asma, lakini yule mtoto ndo kwanza ana miezi 4. Itakuwa ngumu sana kwa mahakama kunikubalia mimi kukaa na mtoto. Sasa utafanyaje? Kikweli hata sijui nifanye nini mke wangu. Mume wangu machozi yalimdondoka. Simu yake iliita tena, ilikuwa ni namba ngeni. Abu alipokea akaweka loudspeaker. Ilisikika sauti ya Kathe, yule mfanyakazi wa Angel. Kaka Abu, samahani, dada ameondoka nyumbani kwa hasira na Beti analia sana. Nilipokuwa namnyanyua Beti kumnyamazisha, kwa bahati mbaya alinipokonyoka mikononi akawa amedondoka chini. Damu zinamtoka puani na mdomoni, alafu ametulia tuli, halii wala hapumui. Beti amefanyaje? Kathe, umeniulia mtoto? Aliongea Abu kwa sauti ya chini huku akiwa anabubujikwa na machozi. Maskini Abu alilia kama mtoto. Alijaribu kumpigia Angel, ni kweli hakupatikana. Abu alipiga simu hospitali akaomba msaidizi, yaani usaidizi wa ambulance kwenda kumfuata mtoto yule nyumbani kwa Angel. Abu alitoka huko akiwa analia, aliishiwa nguvu. Nilimwomba dereva amuendeshe kwa sababu hakuwa sawa. Nilihofia anaweza kupata ajali. Usiku huo mida ya saa 2 kuelekea saa 3 Abu alitoka kuelekea hospitali kwenda kumwona mtoto. Nilijawa na wasiwasi sana juu ya Beti. Pia nilimwonea huruma sana mume wangu Abu. Muda ulizidi kwenda, nilimpigia Abu kumuuliza hali ya Beti, lakini alisema hajaruhusiwa kumwona kwa sababu ana hali mbaya sana, amewekwa ICU. Vipi mama yake ameshafika hospitali? Ndiyo, yuko hapa hospitali. Baada ya kusikia Angel yuko hospitali pamoja na Abu, kiwivu kilinivaa. Nikasema acha niende huko hospitali na mimi ili Angel asipate upenyo wa kurudisha kwa mume wangu. Nilijiandaa haraka, ilikuwa ni saa 5 za usiku. Nilimwomba dereva aniwaishe huko hospitali, alinipeleka. Nilipofika huko nilimkuta Abu akiwa amemkumbatia Angel, alikuwa amelaza kifuani kwake. Ile pozi liliniumiza sana, nilijikuta nimeganda tu kama sanamu, huku nikiwa nimewatumbulia macho wawili wale. Abu aliniona, ilibidi amwamshe Angel na kumtoa kifuani kwake. Abu alinifuata pale nilipokuwa nimesimama karibu. Mke wangu, mbona hakuniambia kama unakuja? Najua unaumizwa na hilo pozi uliotukuta nalo, lakini Asma mke wangu, Angel ana maumivu sana juu ya mtoto wake. Tambua kuwa yeye ni mama, ana uchungu kuliko hata mimi. Jaribu tu kumpoza machungu. Sikuongea kitu. Angel alisogea mahali pale tulipokuwa tumesimama mimi na Abu. Alifika akanyosha kibao. Mwanamke mchawi wewe, umefuata nini hospitalini hapa? Umekuja kumalizia mwanangu, si eti? Kumbuka wewe ndio chanzo cha haya yote. Asma, wewe ni binafsi sana. Umenivurugia mahusiano yangu na sasa unataka kumuua na mtoto wangu. Nakuchukia sana mwanamke. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanangu kikimkuta chochote kibaya, wallahi na kwa pia utajuta. Ondoka hapa. Angel alinitukana sana, kisha alinisukuma na kunitaka niondoke. Abu alisimama kati yetu, alimwambia Angel, najua una machungu sana kumuhusu bwanao, lakini hautakiwi kumtupia lawama mtu mwingine yoyote. Jilaumu mwenyewe. Au basi laumu mimi nilifanya uitwe mama, lakini Asma hahusiki kwenye hiki kilichomkuta Beti.
Kwa hiyo hata Abu unanilaumu mimi, si ndio? Unamtetea huyo mwanamke wako mgumba ambaye hata hajui uchungu wa mtoto ukoje. Kama yeye mwanamke kweli, tangu aolewe ana miezi mingapi? Mbona ashike mimba? Angel, nakuomba ukae kimya. Aliongea Abu kwa hasira na sauti ya juu. Siwezi kunyamaza Abu, acha niongee ukweli. Hivi kama huyo mgumba wako asingekuja kuingilia maisha yetu, unahisi kitu kibaya kingemkuta Beti? Laiti kama ungekuwa karibu yake, haya yote yasingetokea. Namchukia sana huyo mwanamke. Yaani namchukia sana mwanamke wako, hana huruma na ni muuaji, simpendi. Natamani hata kafie mbali ili nisiweze kumwona katika macho yangu. Sikiliza Asma, nakuomba rudi nyumbani mke wangu. Mimi nitakuja kesho mapema, tutaongea nyumbani, wala hata usiawazie haya maneno ya nje. Anaongea tu ni kwa sababu ana hasira na kupenda mke wangu. Abu alinisindikiza hadi kwenye gari, akaambia dereva awe makini na anifikishe salama nyumbani. Machozi yalinitoka sana siku ile, maneno ya Angel yaliniumiza sana. Nilijua yani kwa nini nimekwenda hospitalini pale. Kaniambia mimi ni mgumba jamani. Ni kweli miezi imepita tangu niolewe, lakini kwa kipindi hicho alimshika sana mume wangu. Sikupata hata muda wa kuwa naye. Ningeipataje hiyo mimba kwa mume wangu kwa kipindi hicho? Hakutaka hata kugusa mwili wangu. Kwa nini ananilaumu mimi kwa kilichomkuta mtoto wake? Hivi nitawezaje kuepukana na kero za huyu mwanamke mimi? Yaani alithubutu aje kuniwasha kibao katika shavu langu. Amenitukana matusi mazito na mabaya sana. Laiti ningejua kwamba hii ndo misukosuko nitakayokuja kukumbana nayo, nisingekubali kufunga ndoa na Abu. Njia nzima nilikuwa nalia tu. Yule dereva kwa mara ya pili akanisaidia tena leso ya kufuta machozi yangu. Mara ya kwanza alinipataga kule nyumbani kwa Mr. John aliponikuta nikiwa nalia machozi kwa kile alichotaka kunifanyia nje ya pamoja na Mr. John. Leo hii tena kwenye gari alinitoa leso yake akanipatia nifute machozi yangu. Nilipokea ile leso nikafuta machozi yangu. Ilikuwa ni saa 8 za usiku. Alirudisha nyumbani, alihakikisha usalama wangu, then naye alikwenda kupumzika. Usiku mzima nilijikunja kitandani peke yangu. Abu hakurudi na hata kulipopambazuka wala hakurudi nyumbani. Nilimpigia simu kumuuliza yuko wapi, aliniambia yupo kazini. Mume wangu umeendaje kazini hata bila kuoga? Asma, nilioga nyumbani kwa Angel. Nyumbani kwa Angel? Ndiyo mke wangu, lakini usinifikirie vibaya. Unajua kwa sasa Angel ana hali mbaya kutokana na kile kilichomtokea mtoto jana baada ya yeye kuondoka pale. Madaktari walituomba tuondoke ili tuweze kurudi kesho asubuhi. Ilinibidi nimrudishe Angel nyumbani kwake. Nilishindwa kumwacha katika hali ile. Ikabidi nimfariji leo asubuhi, tulijiandaa, ikabidi nimpeleke hospitali. Then na mimi ndo nikatoka kuelekea hospitali. Duh, yaani sikuwa na cha kuongezea. Nilikata simu na kuzima moja kwa moja. Nilienda kulala kwa Angel. Na alipoamka amekula huko na kwenda kazini bila hata kunijulia hali. Baada ya kukata simu, Abu alipiga tena, sikupokea. Tatizo lako haifu unaniwazia vibaya tu muda wote wai. Sikumjibu. Pokea basi la Azizi. Sikupokea. Jibu hata message basi. Sikumjibu. Ilibidi arudi nyumbani. Nilijifungia chumbani, sikutaka kumfungulia. Aligonga aligonga mpaka akachoka, ilibidi arudi kazini. Sio vizuri hivyo mpenzi. Ilikuwa message kutoka kwa Abu, sikumjibu. Nilijiandaa nikatoka, dereva alinipeleka sehemu nzuri ambayo nitaweza kupata good time. Sawa madam. Wizi alinipeleka katika hoteli nzuri kubwa iliyoko ufukweni. Kwenye mkoba wangu nilibebea nguo za kubadili, nitaka kukaa huko hata wiki moja ili nipoteze mawazo. Wizi, una muda? Wizi ni dereva wangu, akaniambia yes madam, niko free. Basi naomba tupate good time hapa pamoja na wewe, namaanisha nahitaji company, yaani company yako, si unajua mimi mgeni. Akaniambia it's okay madam, chochote kwa ajili yako mimi nitafanya, ili mradi tu uwe salama. Nikamwambia good. Nilichukua chumba kwenye ile hoteli nikaweka vitu vyangu. Baada ya hapo nilibadili nguo, nikawa nimevaa vinguo vya beach. Akaambia hao wanaonekana vizuri sana. Aliniambia Wizi. Nikamwambia asante. Nilimjibu, niliagiza mzinga then nikaenda zangu kuogelea. Nikichezea maji huku nikiwa nashusha vinywaji taratibu. Simu yangu nilizima nikaiacha chumbani kwangu. Nilichoka kuogelea nikaagiza mchicha tukawa na Wizi. Baada ya hapo nilimwomba aondoke kwani usiku ulikuwa karibu kuingia. Kwa kipindi hicho nilikuwa na vijipesa, kwanza nilifunguliwa account bank.
Nikawa nawekewa pesa huko na pia kwenye akaunti za benki za Abu nilikuwa naruhusiwa kutoa pesa muda na wakati wote, kwa sababu kama mke wake nilikuwa na haki zote za umiliki wa 50 kwa 50 wa mali zake. Hello beautiful, how are you? Niligeuka nyuma nikumwangalia aliyekuwa ananipa hai. Alikuwa ni kijana fulani hivi mrefu mweusi mzuri. Nilivyomuona kwa haraka haraka nilifikiri labda ni Abu. Hai tu. Nilimjibu huku nikawa naendelea na safari zangu. Ilikuwa ni saa 2 za usiku, nilishuka chini hotelini hapo kwa ajili ya photoshoot. Yule kaka na yeye alikuwa chini huku anaongea na simu. Nilimaliza photoshoot nikawa napanda juu. Nikamwambia, hey miss, samahani kama utojali. Alisogelea yule kaka. Mambo, nikamwambia poa. Akaniambia ni mrembo sana. Nikamwambia thank you. Naomba kampani yako kama utojali tuweze kunywa pamoja huku tuendelee na kufahamiana. Nikamwambia no, sio sasa. Nikamwambia but why miss? Nahitaji kupumzika boy. I'm Kiza, niite Asma. Wow, nice name. Naweza pata namba yako Asma? I mean tunaweza kuwa marafiki. Nikamwambia why not? Kiza, tunaweza kuwa. Nilichukua namba yake nikampatia yangu. Thank you sweetie. Nikamwambia asante pia boy. Nilipanda juu chumbani kwangu. Kiza nilimsave boyfriend. Jamani, dunia hii ukitaka kuona wanaume warembo tembelea sehemu yenye hadhi kubwa jamani, jamani. Kiza ni gentleman la kwenda, ni kama Abu. Sema na Abu jamani, mamko alizaa jamani, jamani. Alipanua miguu hasa, akaipokea ile mbegu ikawa imetimilika. Hey girl. Yes boy. Chumbani peke yako mida hii? Come on girl. Shuka huku chini tupate good time kidogo. Aliniambia Kiza. Nikiwa na jibu la kumpa, simu yangu iliita, alipiga Abu. Sikupokea. Samahani mke wangu. Sitarudi nyumbani leo, niko hospitali. Hali ya mtoto sio nzuri. Nikamwambia it's okay Abu, enjoy. Asma, yaani unaniambia ni enjoy wakati nimekwambia niko hospitali. Oh, basi baby, be sad. Majibu gani ulimjibu hayo? Kama unavyoona. Akaniambia uko wapi? Nakuja sasa hivi nyumbani. Abu bwana. Eti anakuja nyumbani wakati katoka kuniambia kuwa harudi, atalala hospitali. Asma, Kiza, mbona upo kimya unasinzia? Hapana Kiza. Na watch movie muda huu. Okay, naomba nikutumie kinywaji chumbani kwako kama utojali cause umekataa kushuka chini. No, thanks Kiza. Asma, nikamwambia be. Mwenyeji wa wapi wewe? I mean unatokea nchi gani? Nikamwambia mimi ni Tanzania. Oh wow, I'm from Rwanda but nakaa USA, Sweden nimekuja vacation. But I'm very happy to meet you in Sweden. It's okay Kiza. Nikwambie kitu Asma. Nikamwambia yeah, talk. Afrika tuna warembo sana. Eti na mahandsome pia tuko nao. Kweli eti Asma ni mrembo sana mama. Nikamwambia thank you boy. Unajua nini Asma? Basi walau hata dakika 5 tupige story kidogo. Okay, naja. Madam Bosi kakuta hapo nyumbani. Ameniamuru nimlete ulipo ndo tumefika hapa chini hotelini. Na yeye kapanda juu kukufuata. Ilikuwa ni message kutoka kwa Wiz, driver wangu. Nilibana mlango then nikazima simu. Dakika chache mlango uligongwa, nilitumia simu ya mezani kuwajulisha uongozi wa hoteli kwamba kuna mtu anagonga chumbani kwangu na mimi sina miadi na mtu yeyote. Nisingependa usumbufu wowote. Umekuta nimekuja hapa kupumzika. Sorry madam, tutashughulikia kwa haraka. Security alimtoa Abu nje ya hoteli hiyo na akaonya kwamba akijaribu kuleta usumbufu basi atapelekwa kituoni. Kituoni tena, na vile ni miezi 6 ya adhabu ilikuwa bado Abu alijizoa akaondoka zake. Abu, mi bado ni mdogo na miaka 19. Hii kweli uanze kunipasua kichwa? Basi jiandae kwa ajili ya kupasuana. Yaani nao nipe nikupe. Utaamua mwenyewe kuzika au kusafirisha. Nitazitumia pesa zako kula bata hadi pale utakapojitambua kwa wewe ni mume wangu. Nataka kujisimamia. Muda ambao tungetumia kumtafuta mtoto wetu ndio huu unaotumia kuwa na Angel. Sasa basi siwezi kuendelea kuumia kwa sababu ya ujinga wako. Niliwaza hayo kichwani huku nikiwa nashuka chini kwenda kumjoin Kiza. Wow. You're welcome Asma. Kiza alinivutia kiti nikakaa. Mhudumu aliletwa chapo, msikize mimi anachokihitaji. Niliagiza vitu nikaletewa, tukaanza kugonga huku tukiwa tunapiga stori mbili tatu.
Asma, huyu ni Kelvin, yule ni Hamza, yule kule mwingine ni Justin, ni marafiki zangu sana hawa. Oh, thank you, nafurahi kuwafahamu. Hamza, Justin, Kelvin. Ah, she is Asma, my new best friend. You're welcome, miss. Thank you a lot, guys. Vinywaji viliendelea na story kwa wingi, nilikuwa nakunywa kwa kuibia tu kwa washikaji siwafahamu. Ndio kwanza tulijuana kwa siku hiyo. Tuli have good time hadi saa 8 za usiku, tuliagana kila mmoja kaelekea chumbani kwake. Kesho yake tuliungana pale, tuliogelea kwa pamoja, tulikula breakfast pamoja na tulipata lunch moja na hata dinner tulikula kwa pamoja na vinywaji kama kawaida. Siku iliyofuata tulizunguka katika sehemu mbalimbali za kitalii nchini Sweden. Mie sema company wallahi nilienjoy. Halafu company la wasela mi pekee ndo nilikuwa dem, yani alikuwa ananihandle kama yai vile. Sikutumia pesa yangu hata senti 5 mayenu. Simu za Abu ilikuwa nyingi, lakini nilitaka kumuonyesha kuwa hata mimi pasua kichwa naiweza sana tu, so akaika kutulia. Nilikaa hotelini pale kwa wiki moja. Niliwaga washikaji kwamba mimi narudi home sasa. Asma, kwa hiyo narudi Tanzania? Kiza aliniuliza. Nope, niko huko Sweden nakaa huko. Oh wow, so naweza kukupeleka nyumbani eti? Hapana Kiza, wakati mwingine nitakukaribisha. Asma, au kuna jamaa unakaa naye? Ah, Kiza bwana, usitaki kujua vingi, tutafahamiana mdogo mdogo. Ah, sawa basi mrembo, basi na mimi kesho naelekea Rwanda kwenda kumalizia huko likizo yangu. Baada ya hapo nitarudi USA. But natamani ningekuwa free tukaendelee ku have a good time kwa pamoja. Sijali Kiza, next time itakuwa hivyo. Ciao. Dereva wangu alikwisha fika, nilipanda kwenye gari nikarudi zangu nyumbani. Nilimkuta Abu kajilaza, ilikuwa weekend. Huwa haendagi kazini. Alidai kwa hasira akautupia mkoba wangu huko chini. Alinikwida yule mshenzi kidogo nijikojolee. Asma, nikuulize, mimi na wewe humu ndani mwanaume nani? Kwa hiyo ndio umenioa wewe? Abu, tafadhali niachie bwana. Alinitupia kitandani akanivua nguo kwa lazima. Eti si umesha wagawia huko vya kutosha, na mimi nataka tena kwa lazima. Kwa hiyo unataka kuniforce? Hebu niache Abu, mapenzi gani ya kulazimishana bwana? Alinichania nguo nikabakia uchi, kaanza kunisugua na dudu yake kwenye kisimi. Jamani, jamani, jamaa nampenda yule, mimi akishanigusa tu naloa. Na vile alivyokuwa akinisugua nilianza kutoa miguno kabisa. Hadi akabaki ananishangaa. Asma mama, ulipa na nimekuota lini? Sikumpa yote dadi, unanidanganya. Kweli tena nakwambia habi. Nakupenda mke wangu. Na unakaa tamu ya moto. Nakupenda pia dadi. Mashine yako inanikuna vizuri. Basi utulie kipenzi changu. Sitaki hapa wengine ukaionja asali yangu. Nitatulia siku utakapoamua kutulia Abu. Huko sasa nitie tu na nyingi za kufa mtu. Bwana we. Hasira za jamaa ziliishia hewani. Alinitia vitano vya nguvu. Nilichoka hadi nikamwomba kipepee. Tulimaliza tukakoga. Baada ya hapo jamaa akanitoa tena out. Nini raha juu ya raha. Kumbe maisha ya kujitoa fahamu yanakwenda fresh tu. Weekend tulikwenda imalize 5 star hotel kwa raha zangu. Mke wangu, natamani nizalie katoto please, nakuomba mama. Sawa dadi, lakini sio kwa wakati huo. Unamaanisha nini Asma? Ina maana hutaki kunizalia? Lakini wewe ni mke wangu, nataka kuzaa tupate watoto wetu. Kwenye situation kama hii hata ungeweza kweli? Mimi sitaki kuja kuwa single mother abu. Siku kitulia nikaona umekuwa basi nitashika mimba yako, lakini saa hizi wacha tule bata. Kwa hiyo naambia wazazi kuwa hauko tayari kunizalia. Waambie na mimi nina mengi tu ya kuambia. Kwa hiyo hao wanaume zako ndo wamekwambia kuwa usishike mimba. Kwa hiyo wewe Angel ndo kakutuma kuja kunipa mimba niteseke, kisha urudi kwake yaani mkare raha. Asma, unaongea kuhusu nini? Naongea kuhusu Angel. Abu alifyonza kisha akatoka nje. Kwani mimi nikitoleo, yani kitoto leo. Siku ukitulia nitazaa. Lakini nao washa life lisonga kitaka mtoto wa Angel sio? Kikweli kwa yale nimempatia na ukizingatia bado na umri mdogo nisingeweza kuvihendo vishindo vya Angel pamoja na mtoto. Na kikubwa zaidi sikuwa na kazi wala biashara yote, nilikuwa nategemea familia ya Abu.
Pamoja na Abu mwenyewe. Kuzaa kwa muda ule ni kama nilikuwa nataka kujiwashia moto juu ya moto. Nilisimama nikamfuata Abu nje, nilimwambia hello dear, njoo tuingie mkataba. Mimi natamani niwekeze kitu kwangu ili hata huko mbeleni mambo yakija kubuma basi niwe na pa kushika. Hakuna kitu kama hicho, weza akuacha then nitakufungulia biashara. Kama huwezi potezea, mimi nitakwenda kukaa kule nyumbani kwa Angel ili tumlee mtoto wetu. It's fine, just go. Abu aliondoka kaniacha kule hotelini. Imagine yule mbwa jinsi alivyokuwa na dharau, na nahisi hiyo mimba alitaka kunipa tu kwa kunikomoa. Mimba gani unaniomba nibebe katikati ya vita nzito kama ile? Nilimtumia message ya kwamba wewe nenda kwa Angel, mimi kesho nitarudi Tanzania. Nilimwita dereva akanifuata kule hotelini, nikarudi nyumbani. Abu hakuwepo usiku mzima, hakurudi. Arudi kesho yake alfajiri saa 12, akajiandaa kaenda kazini. Ilipita wiki nzima Abu anarudi nyumbani alfajiri. Kipindi hicho nilikuwa nawasiliana sana na Kiza. Kuna siku alinipigia nikawa nalia tu. Aliniuliza nini shida, nikamwambia nina matatizo, siko sawa Kiza. Alinitumia tiketi akaniambia niende USA, nikatuliza akili. Asma, naomba nikutumie tiketi uje USA. Ukikaa sawa utarudi kwako. Kiukweli nitamani niende popote tofauti na Tanzania kwa sababu najua kama ningerudi Tanzania basi shangazi ni lazima angenirudisha kwa kwe zangu. Nilitaka niende mbali, nijifiche huko kwa muda niweze kuja fresh mind. Kiza alinitumia tiketi ya ndege. Nilifanya maandalizi jioni kuamkia siku ya safari. Niliondoka nyumbani nikaenda kulala hotelini. Kesho yake mapema niliondoka kutoka Sweden kuelekea USA. Sikumwaga mtu yeyote, hata dereva wangu siku hiyo sikutoka naye. Niliitisha taxi ikanipeleka hotelini. Then asubuhi kipindi naenda airport napo nilipanda taxi. Nilifika USA ilikuwa ni usiku mida ya saa 2. Kiza alikuja kunichukua airport. Aliniletea maua mekundu. Nilipopokea ndani ya maua kulikuwa na kadi. Kiza alichukua akanipeleka nyumbani kwake. I'm so happy to meet you again. Ni sawa Kiza, pia mimi nimefurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine. Nilimwambia hivyo huku nikiwa najisomea kile kikadi kilichokuwa na ujumbe mtamu. Nilifika nyumbani nikapewa chumba changu, nilioga, nikabadili nguo. Kiza aliniomba tutoke kwa ajili ya dina. Tulitoka tukaenda kupata misosi. Baada ya chakula, Kiza aliagiza mzinga mkubwa tukaanza kunywa. Asma, uko sawa kweli? Halafu umepungua sana uzito, ni kama vile kuna jambo zito linakutatiza. Mimi huwa ni mshauri mzuri sana, nimesoma psychology pia ni daktari. Kiza, siko sawa, lakini kama ukiweza basi nipatie muda, nikikaa sawa nitakueleza kila kitu. Usiwe na shaka juu ya hilo, kuwa na amani kabisa. Feel free pale unapokuwa pamoja na mimi. Tuliendelea kunywa usiku, tulirudi nyumbani. Kiza nilimkuta yuko anakaa peke yake tu. Maisha yalisonga. Kiza alipokuwa akitoka kwenda kazini, nyumbani nilibakia peke yangu. Aliporudi kutoka kazini, kila siku aliniletea maua mekundu na ndani yake alikuwa ananiwekea ujumbe mbalimbali zilizoashiria kwamba yeye ananipenda, japo hakuwahi kunitamkia kwa mdomo wake. Ukiachilia mbali zawadi hizo za maua, Kiza alikuwa akiniletea vitu mbalimbali zikiwemo nguo, viatu pamoja na vitu vitamu vitamu vya kula. Nilikaa kwake kwa wiki 2. Kijana wa watu alizidi kujituma kujionyesha ya kwamba yeye anavutiwa sana na mimi, japo hakuwahi kunitamkia kwa mdomo wake. Asma, naomba nikuulize kitu. Bila shaka boy, uliza tu. Unapendezwa zaidi na mwanaume wa aina gani? Yaani huwa unapenda mwanaume mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, mnene au mwenye six pack? Hey boy, mbona umeniuliza hivyo kwa? Yaani kwa nini? Nimeuliza tu girl. Mchana wa siku hiyo ilikuwa weekend, tuliamua kupika wenyewe jikoni. Hatukujisikia kula chakula cha nje. Nilimwambia Kiza kwa mimi huwa napenda mwanaume mweusi mwenye mwili wa wastani, mwili wa mazoezi kama mimi. Aliuliza Kiza kwa kama inaangalia machoni kwangu. Ninyamaza tu, sikumjibu chochote. Nilipanga kumwambia Kiza kuwa kwamba mimi tayari nishapenda mwanaume fulani hivi ambaye ni saizi yangu kabisa, lakini ananipiga matukio hata huyo shetani mwenyewe akasome. Mtoto wa mama mkwe ana matukio yake special kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, tupumzike. Lakini pia kama Abu asingelikuwepo kwenye maisha yangu, basi hiyo nafasi lazima ningempatia Kiza cause da, mashallah. Baada ya kumaliza kupika tulikula huku tukiwa tunaendelea na kupiga story. Asma, huko Sweden umejaliwa, umeajiriwa ama umejiajiri mwenyewe katika kitengo gani?
Nipo katika kitengo cha ndoa. Wow. Good. So unajishughulisha na masuala ya kutetea haki za wanawake walioko kwenye ndoa, ni jambo zuri sana. Hongera sana Asma, nimefurahi sana kukufahamu na kufahamiana na mwanamke ambaye ni mpambanaji na anajali haki za wanawake wenzake. Wewe ni mfano wa kuigwa kipenzi. Jamaa alinipatia mkono wa pongezi bila kujali, yaani bila kujua ni kitu gani nilichokuwa nimekimaanisha. Mwenzio nilimaanisha Sweden nipo tu kwa ajili ya mume. Hakuna kingine kilichoniweka pale zaidi ya ndoa tu. Hongera zote hizo nikazipokea maiweni, kisha nikamute. Baada ya chakula tulipumzika na kinywaji huku tukiwa tunaendelea kupiga story. Asma, haujawahi kuwaza labda juu ya wewe kuwa mke wa mtu? I mean, hujawahi kutamani kuolewa au bado upo upopo kwanza? Kiza, mimi mbona tayari ni mke wa mtu, ndoa yangu inaelekea mwaka mmoja sasa hivi. Unamaanisha tayari wewe umeshaolewa? Ndio Kiza, mimi ni mke wa mtu na ninampenda sana mume wangu. Nyie hivi kumbe wanaume wanatiririkwaga na machozi bila break? Kiza hakujizuia, machozi yalimtoka. Alibaki kinywa wazi huku akiwa ananitazama kwa masikitiko. Kiza, uko sawa? Ya, niko sawa, niko sawa. Alijifuta machozi yake then akaniuliza, kwa nini uliwahi? Au mimi ndo nilichelewa kukwambia? Asma, nakupenda. Pole sana Kiza, nasikitika kukwambia kwamba mimi kuna mtu mwingine ninampenda na tayari huyo ndo mume wangu aliyenioa mimi. Tuliongea vitu vingi sana na Kiza, na kwa sababu ya yeye alisomea psychology, niliona ni vyema nimueleze yale machache yanayoelezeka kijuujuu ili aweze kunishauri. Nilimweka wazi kuhusu wakati mgumu anaopitia kwenye ndoa yangu. Kiza alinipa pole then akaniambia bado ni binti mdogo sana, kwa nini usirudi shule? Ni haki ya mumewe kutaka mtoto kwa sababu wewe tayari ni mke wake, lakini je, mtoto atakusaidia wewe kurejesha amani ya ndoa yako? Kumbuka hata huyo hawala wa mume wako tayari ana mtoto naye, lakini hakumuoa, alishia kumzalisha na sasa ndo kama hivyo imebakia kuvutana tu. Na wewe amekuahidi kuwa ukizaa ndo amani ya ndoa yako itarudi. Kama angekuwa mkweli basi angelimuoa yule aliyemzalia kwanza. Kumbuka kuzaa hakujaribiwi Asma. Yaani ukishabeba tu ujauzito tayari unakuwa na kiumbe hai tumboni kwako. Kwa nini usitafute kwanza amani ya ndoa yako kabla ya kutafuta mtoto? Alafu kitu kingine na kushauri utafute kwanza sehemu yako ya kukuingizia kipato. Wanaume siku hizi wanapenda wanawake wanaojishughulisha. Usiombe kila kitu kwa na chako. Hata kesho mambo kwako yakiwa magumu, basi wewe upande wako uwe hai. Fikiria kuhusiana na swala la kurudi shule. Hata kama ukikosa mdhamana wa masomo yako, mimi nipo. Nitasimama as a friend kwa sababu tayari ulishawaiwa. Nilifurahi sana kwa ule ushauri alionipatia Kiza. Kwa kweli alizalisha nguvu mpya ndani yangu. Nakumbuka baada ya kufika USA nilizitoa laini zangu zote kwenye simu nikawa nimejisajili laini mpya yote. Hayo nilifanya ili kuepuka usumbufu wa Abu. Maisha kati yangu mimi na rafiki yangu Kiza yalizidi kusonga mbele. Baada ya miezi miwili niliumisi mume wangu, licha ya misukosuko yote aliyonipatia, lakini bado nampenda sana. Siku moja niliamua kurudisha laini kwenye simu yangu iliyofahamika baada ya hatua ya kuziweka simu ya Abu iliingia. Kumbe kila day alikuwa ananitumia message. So nilivyoiwasha ile simu message zikaingia kwake. Nilipeleka delivery report ndio akawa amenipigia. Wala hata sikusita kuipokea na vile nilivyokuwa nimemiss yake. Asma mamangu, kwa nini unanitesa hivyo mke wangu? Niambie ni wapi uliko mke wangu. Nimekoma sitarudia tena kufanya kinyume na vile unavyotaka Asma. Mhurumie hata mamangu, tangu nilipoambia taarifa za kupotea kwako hajawahi kunyanyuka kitandani, hali yake ni mbaya sana. Tafadhali mke wangu, nakuomba, nakuomba Asma, naomba unisamehe mimi. Taarifa za kuumwa kwa mama mkwe wangu ziliniuma sana. Yule mama ananipenda sana. Nilimuuliza Abu ni kipi kilichotokea mama. Aliniambia baada ya mimi kutafuta kila kona na kukosa, niliamua kuambia ukweli ya kwamba we haupo tena kwangu na sijui sehemu ambapo upo. Hizo taarifa zinamshtua sana mama yangu. Ziliamsha presha yake na tangu siku ya mama yangu yuko tu kitandani. Abu alinibembeleza sana ili niweze kumsamehe nirudi nyumbani. Nilimsamehe, ukweli ni kwamba anampenda sana Abu kuliko kitu chochote kweli. Nilipanga safari nikarudi Sweden. Sikukaa sana, tuliondoka kwenda Tanzania. Kweli kuomba mama safari nzima Abu alikuwa ananibembeleza ili nimsamehe.
Yaani nisimsemee kwa wazazi wake juu ya yale matendo yake machafu yaliyonipeleka mimi kutoweka nyumbani bila kuaga. Kwani Abu, unaogopa mimi nikikusemea makosa yako kwa wazazi wako? Nisamee basi mama, si nimeshakwambia hajarudi tena. Na ikijirudia, jamani Asma, hajarudi mamangu. Okay, sitakusemea, lakini akijirudia ujue kabisa lazima nitaambatanisha ya nyuma yote na mapya yanakuja, nitasema kwa wazazi wako. Tulifika TZ tukapokelewa ukweni kwangu. Hatukupumzika, tulifunga safari kwenda kumwona mama hospitali. Alikuwa yuko katika hali mbaya sana. Tulikaa naye kwa takriban wiki 2 akawa ametolewa hospitali. Baada ya mama kutoka hospitali, Abu ilibidi yeye arudi Sweden kwa ajili ya kuwahi kazini kwa sababu siku alizopewa likizo zilikuwa zimeshaisha. Mimi nilibaki Tanzania ili kuendelea kumuuguza mama hadi pale atakapokaa sawa. Nilikaa Tanzania kwa mwezi mmoja na wiki 2. Mama akaniambia inabidi sasa uende kwa mumeo, mwanangu, nisikubane sana. Kwa hapa nilipofikia usio na mashaka na mimi nitakuwa sawa. Nilimshirikisha mume wangu, nikaambia tayari mama yuko sawa na ameniruhusu niondoke nirudi kwangu. Abu aliniambia, wife, basi nivumilie kidogo, nitakwambia siku ya kuja. Unajua ile nyumba tulikuwa tumepanga hapo mwanzo, mkataba uliisha, ikabidi nikabidhishe kwa mwenye nyumba. Kwa sasa hivi nakaa tu hotelini, bado sijapata nyumba nyingine. Nivumilie, nikishaipata nitakutumia tiketi uje. Na mimi haya sikuwa na kipingamizi mwenzenu, nilikaa hadi miezi 3. Nikakata, mwanaume haeleweki. Sometimes hapatikani kwa WhatsApp, kani blue tick. Yaani mawasiliano hayakuwa, yani yakawa hayaeleweki kabisa. Wazazi walikuwa wananiuliza, vipi mwenzetu, kuondoka umegoma au umependa Tanzania? Na mimi nikawa nachekesha tu, kusema kweli nashindwa wife material naficha siri za ndoa yangu. Ilifika hatua wazazi wakaamua kumuuliza Abu, wewe na mkeo ndio mmeamua kuishi mbali mbali? Abu akaambia mimi ndo niliyependa iwe hivyo, kwa sababu kila akiniambia niende mimi naambia aniache niendelee kumuuguza mama. Wazazi waliniita wakaniuliza kwa nini sitaki kurudi kwangu. Nilishangaa baada ya wao kuniambia majibu aliwapa mtoto wao. Nilibakia nimetoa macho. Nilimpigia Abu nikamuuliza kwa nini umeamua kuambia hivyo wazazi na ili hali wewe ndo kila siku unanipiga chenga. Nikamwambia nataka kuja, wewe unanipa sababu za yaani kama zote. Wife. Lakini si unajua hao wazee wangeni mind. Imebidi tu niambie hivyo. Kwa hiyo umepanga nije lini? Asma, nitakwambia nikishakamilisha kila kitu. Mwezi wa 6 huo naendelea kupiga chenga. Ilifika hatua nikaona huu ni usenge. Hebu acha nimfanyie surprise kwanza, nishammiss mnyandoa mimi jamani. Sikumwambia kwamba naenda, nikajiondokea na wazazi nikaomba wasimwambie, niliambia naenda kumfanyia surprise. Nimefika Sweden nilikuwa mchana, maana nilisafiri kwa siku 2. Nilifika hotelini nikapumzika mida ya saa 10, nikampigia Abu nikamuuliza uko wapi baby. Ilikuwa weekend siku hiyo. Oh, nipo vitana nahangaika masuala ya nyumba. Nikawaza kitaa cha wapi? Kitulivu hivyo jamani. Hapo jamaa hajui kama nimesha tinga Sweden. Yaani tayari nipo Sweden. Baada ya kunijibu hivyo mimi, haya, jitahidi hani maki nimesha misi uba lako. Miwasho inaniandama kila siku. Sijali mke wangu, nitajitahidi. Nilichukua taksi mpaka pale nyumbani tulipokuwa tunakaa. Nibadilishe getini. Nilikuta mlinzi ni mpya. Aliniuliza nina shida gani, nikamwomba aniitie mwenye nyumba niongee naye. Mlinzi alikwenda kumuita mwenye nyumba, akaja mdada wa kizungu, aliniuliza vipi una shida gani? Tukawa tunaongea na huyu mdada, mara akatoka kitoto chake cha kiume. Mimi kitoto ni Abu mtupu. Japo mama ni mzungu lakini kitoto sura ni Abu. Alafu nikikupa miaka kama 12 hivi. Nitoa macho mpaka yule mtoto akashtuka. Aliniuliza nina shida gani? Na mimi kwa vile nimemwona mtoto anafanana na mume wangu, nikamwambia namtafuta Mr. Abu, nimeelekezwa hapa ndo nyumbani kwake. Wewe ni nani yake? Nikamwambia mimi binamu yake. Nikaribishwa ndani ya geti. Nikabakia na mlinzi pale nje. Yule dada akaenda kumuita Abu. Abu alivyotoka alinikuta pale, mikojo na miharo vilitaka kutoka kwa wakati mmoja. Alipatwa na kigugumizi yule mwanamke akamuuliza, bibi, unamfahamu? Alitikisa kichwa ishara kwamba ananifahamu. Baada ya yule mzungu kuambiwa na Abu ya kwamba ananifahamu, alibeba kimkoba changu akaingiza ndani. Asma, kwa nini kuniambia kama unakuja? Nilimwasha kibao cha utatu, yaani cha tatu. Akimbilia ndani kumuita mama yake.
Akaambia mgeni kampiga dadi. Mamake alitoka ndani kwa kukimbia, alifika pale akakuta shajikausha kama binamu nisiyekuwa na mkuu na Abu. Kama kawa alifanya hakuna lolote lilotokea. Yule mtoto aliendelea kunionyesha kidole kwa nimempiga babake. Babake alimbeba juu akamwambia huyo ni anti yako. Alianza kumzugazuga pale mke. Mke mtoto hadi alianza kulia huku akimshtakia mama yake kwa mimi nimempiga dadi yake. Abu alifunika funika kombe pale mwanaharamu apite. Mwanaharamu kweli akapita. Nijisikia hasira mpaka nikacheka. Yaani Abu alikuwa kama zoba baada ya kuniona. Nikaribishwa ndani, hata zile picha zangu za Abu zilizokuwa ukutani hazikuwepo, bali zilizokuwepo ni za Abu na yule dada. Yaani nyumba ilikuwa imebadilishwa kila kitu, kuanzia housemaid, mapambo, furniture, kila kitu. Nilinyanyuka pale sebuleni nikaanza kuzunguka zunguka huku na kule. Nikawa naziangalia na zile picha za kule ndani pamoja na ile mapambo. Kile kitoto kilinichukia hatari. Tangu nilipomwosha babake kibao, kilinichukia moja kwa moja. Kilianza kunisonta na kumwambia babake na mama yake wanifukuze niache kugusagusa vitu vyao humo ndani. Abu anatetemeka hatari. Yule mwanamke wa kizungu baadaye kuniona mimi nikiwa nazunguka zunguka sehemu mbalimbali humo ndani, alitoa macho. Mwisho wa siku alishindwa kuvumilia pale aliponiona nikiwa napanda juu kwenye floor za juu. Nilikuwa natembea mdogo mdogo kwenye ngazi kupanda juu, nilisikia yule dada akiwa anamuuliza Abu, "Darling, kwani huyu ndugu yako ni mwenyeji hapa? Anaonekana kama mzoefu huku ndani." Abu alimwambia, "Ya, huyu ndio yule binamu yangu niliyokuambia." Nini tena kwa mzungu nitambulisha kama binamu. Wanaume shikamoni. Nimefika floor ya juu kwenye nyumba, chumba changu hakuna nguo zangu wala kitu changu chochote. Du, wanaume jamani. Eti yule binamu yangu nilikwambia. Hivi ungekuwa wewe ndo Asma, ungecheka au ungelia? Hatari jamani. Basi nilizunguka vyumba vyote huko juu. Si nikaenda hadi chumbani kwao. Sangapi mzungu asinikute. Eti oh sorry, hii ni bedroom yangu na mume wangu. Au umepotea chumba? Naomba nikuonyeshe chumba cha wageni. Upumzike. Maskini mzungu wa watu, mkarimu kama nini. Ila tu hajui janaume yani alilojimilikisha kuwa ni janaume langu, ila lina kazi ya kunitambulisha kwa mahara zake kwa mimi ni binamu yake. Yule mzungu alinipeleka chumba cha wageni, alinitafutia na kinywaji akaniletea, akaniomba nipumzike huko nikiwa na enjoy ladha tamu ya kinywaji. Nilismile kinafiki nikamshukuru nini. Hivi ishawahi kuwatokea mkakaribishwa ndani kwenu? Yaani kwako, lakini unakaribishwa kama mgeni. Basi niendelea kuburudika na kinywaji changu huku nikiwa na peruzi mtandaoni. Unajua kuna wakati unashikwa na hasira hadi unashindwa ucheke, ulie, upasuke au uamue kwa mpenzi mtazamaji. Yaani ndio kichwa, yaani nilichokichagua kuwa mpenzi mtazamaji. Nikiwa huko chumbani iliingia message kutoka kwa Abu. Asma, mke wangu, nakuomba unisamehe. Kama hutojali, nikupeleke hotelini ukapumzike. Nipate muda mzuri wa kukueleza kuhusiana na hili. Hi girl, hukuniambia kama umefika salama. Ilikuwa ni message kutoka kwa Kiza. Hello boy, nilifika salama mpenzi. Nilikuwa najiandaa kukutumia message bebe. Nilimjibu Kiza. Hongera, naona umepata mwanaume mnayependana. Ilikuwa message kutoka kwa Abu. Du, ndo nikacheki sasa message niliyotaka kujibu kwa Kiza ndio ilikwenda kwa Abu. Ka nini hiki tena jamani? Nilimkalia kimya, akarudia tena kuituma hiyo message. Hongera, naona umepata mwanaume mnayependana. Nilimwambia asante, hongera pia kwa kumpata mzungu ambaye mnapendana. Hello, kama mbwai na iwe mbwai. Sasa mlango wa chumbani kwangu ulisukumwa, aliingia kidume cha mbegu. Binamu wangu wa mchongo. Asma, nipatie simu yako. Ifanye nini? Nataka nione hao wanaume unachoti nao. Hadi tunakosea msimu unanitumia mimi. But baby, kama nimekuja kwako hiyo ni yako. Kwani msiji la ubaya gani? Kwa hiyo mimi ndo unaniambia kuwa ndo unataka kunijibu kwa umefika salama? Ndio. Ndio wewe. Alisogea ili atoe simu. Hiyo kunitoe kama huna hamu ya kukagua simu yangu, mkague mkeo. Kwa hiyo wewe si mke wangu. Mimi ni binamu yako. Tena nakushangaa wivu wa binamu yako wa kazi gani jamani? Asma, niko serious ujue. Userious wako mimi ananihusu nini mimi kwani? Kwa hiyo hao wanaume zako ndo wamekwambia unijibu hivyo. Asma, tambua mimi ni mumeo. Hey baby, what's going on?
Mzungu aliingia akatukuta tunazozana. Nilibaki kimya na Abu kimya. Mzungu alimvuta Abu akatoka chumbani kwangu. Alinipigia Kiza. Tukaanza kulonga. Nilimwomba aje Sweden kwa ajili yangu. Nilikuwa mpweke yake. Nitakuja sweetheart. Nikuletee nini? Niletee chochote. Nilimjibu huku machozi yakiwa yananitoka. Imagine your best friend anakuhenda kuliko mume wako. Kila ukimhitaji anakaa muda wote, anakujulia hali na kutatua changamoto zako kwa ushauri wa hali na mali. Alafu bibi yako kila kukicha yeye ana bibi mpya. Ah, aise jamani. Una shida gani sweetheart? Mbona kama vile unalia jamani? Kukumiss tu Kiza wangu ndio kunanitoa machozi. Usile girl, nitakam kwa ajili yako. Na vile nimekumisi a lot, nitakukisi kila sehemu. Hey boy, eti kila sehemu? Yep girl. Sehemu gani unamaanisha boy? Zile ambazo hazina password. Ndo zipi hizo boy? Jamani Asma, hadi nimepata msisimko eti. Nimedindisha jamani. Kizamia mtoto baba, usinifundishe basi kama ya mtoto fanya ulipe. Unipe nikukuze. Nye. Hivi unajua nilijikuta natamani kuongea ujinga na Kiza. Alafu nyingi zikawa zinanipanda hatari, yani kiniambia hadi kiliniwasha. Nilianza kujikuna kuna lakini nilijikaza. Kiza ni best yangu bwana, nije hebu komeni. Nisije nikaumbuka. Mlangoni kwangu palibishwa house maid. Alikuja aniita niende kula chakula cha usiku. Nilishuka chini huku nikiwa na simu mkononi. Kwenye ngazi niliteremka kwa mapozi mengi huku nilikuwa najisikia utamu kwa yale maneno alikuwa ananiambia Kiza. Mdomoni niliachia smile moja matata sana. Dining room alikuwepo Abu, Vanessa ambaye ndo huyo mzungu wake pamoja na David ambaye ndo mtoto wao. Wote walikodoa macho kwangu, alikuwa ananisubiria niende tupakue pamoja. Abu yaani alichukiaje sasa? Na mimi nilikuwa namfanyia makusudi tu aumie. Abu alinyanyuka kutoka pale dining akaja akatoa simu sikioni kwangu. Akaweka sikioni kwake, aliposikia sauti ya kimama we, alinitia kofi zito, nikaima kama mlevi. Aliipigiza opo yangu chini, ikasagika sagika. Alinikusanya akanivuta hadi juu chumbani, akabana mlango. Alinitia makonde nyie nyie. Vanessa alianza kugonga mlango kwa akiwa anamuuliza Abu kuwa huyo binti ni nani, mbona anashindwa kukuelewa? Yaani kama vile kuna kitu kinaendelea kati yenu nyinyi wawili. Abu alimkaripia kwa sauti yule dada, alianza kulia. Abu alinikaba shingo akaniambia, wewe mshenzi, nakuua, unanisaliti mimi Asma. Nirusharusha miguu nilianza kumuona Israeli mtu wa roho yule anakuja. Niona huyu mshenzi asije akaniua kweli. Nilimsukuma hadi nikajamba. Kule kujitutumua miguu venye sina, isitoshe mimi ni mdogo afu Abu akinikunja tu hata mkono mmoja natoshea. Aliniachia nilikohoa. Huyu mwanaume ni nani? Aliuliza kwa sauti ya juu. Huyu mwanamke wako hapo ndani ni nani? Kwani nafikiria mimi sina moyo? Au ulidhania kuwa sitongozwi? Asma, nitakuua nakwambia. Niue uone. Ni yaani ukichukia unakuwa unaongea uchizi mtupu. Imagine namwambia Abu eti niue uone. Da. Hapana kwa kweli. Da, hii ndoa ya Asma na Abu yaani haijawahi kuwa na utulivu hata siku moja. Yaani vitimbu kila kukicha. Asma, nitakuua nakwambia. Nikamwambia ni wewe uone. Halafu kuanzia leo koma kunipiga. Walionizaa na walionilea hawakuwahi kugusa mwili wangu. Haya, unanionyeshia wewe ni matumizi mabaya ya mwili, na ukishindwa kuniheshimu nitakupiga mimi, nakwambia. Ah, kwani ukinipiga unanisaidia nini? Na unipe simu yangu, waambie hao wanaume zako wakunilie pumbavu kabisa. Abu alikuwa na hasira sana, aliongea mno sana tena sana. Ilifika hatua nikanyamaza, nikawa nalia tu. Aliniambia kama hizo akaunti zangu benki ndo zinakupa jeuri la kufanya vitu bila kunishirikisha, eti kisa akaunti zipo utatoa pesa wakati na muda wote. Sasa basi hizo akaunti hautotoa pesa tena. Nitafungua akaunti zingine mpya, nitahamisha pesa zote, alafu nione hiyo jeuri ulitoa wapi. Na kuanzia leo nakupatia talaka moja, maana hauna heshima kwangu. Aliandika talaka moja akanirushia hapo, kisha akafungua mlango kwa hasira akawa ameondoka. Nilia machozi mengi sana hadi macho yakavimba. Benki siwezi kutoa pesa tena, simu yangu imevunjwa, nguo zangu na vitu vyangu humu ndani havimo. Talaka ndio hii nimeshapewa. E Mungu wangu, nitaanzia wapi mimi? Huyu ndo mwanaume aliyekuwa ananiomba nimzalie. Hivi kama ningekuwa nimeshainasa hiyo mimba, ningekuwa katika hali gani yani muda huu?
Nilinyanyuka ili nifungue mlango niondoke, lakini kumbe alifungia kwa nje. Usiku sana mlango ulifunguliwa, aliingia maid akiwa na chakula. Kiukweli hata sikuweza kula. Nilimuuliza Abu yuko wapi, akaniambia Abu yuko chumbani, nahisi wanazozana huko na mke wake. Niliona huo ndio muda mzuri mimi kutoroka humo ndani. Vipi, unataka kutoroka? Aliniuliza yule maid. Ndio, nataka kuondoka. Utapitia wapi? Maana huko nje mlinzi ameshapewa onyo kwamba asikuruhusu kutoka humo ndani. Nani kamwambia hivyo? Bosi Abu. Sasa ukanipa talaka humo ndani, tayari anaishi na mwanamke mwingine. Mimi nataka nibaki, yani anataka nibaki kufanya nini? Au anataka tu kila siku ananidhalilisha mbele za huyu mke wake? Nilimuuliza yule maid vitu vya zamani vilivyokuwa humo ndani kabla havijawekwa hivi vipya nilivyovikuta vilipelekwa wapi? Aliniambia kuwa Vanessa alichoma kila kitu mpaka nguo zangu. Jamani, imagine. Nilichonga mchongo na yule housemaid, tukaelewana kwamba yeye atakwenda kumzuga mlinzi ili mimi nifanikiwe kutoroka. Alidai kwamba huyo mlinzi ni mtu wake, hivyo atamzuga na penzi ili mimi niweze kuondoka. Baada ya kukubaliana na dada, aliandika ujumbe haraka haraka nikauacha kule chumbani. Yaani niliandika ujumbe haraka haraka nikauacha kule chumbani kitandani. Baada ya hapo nilitoka na yule dada nikabana kwenye kona ya nyuma. Yeye akaenda hadi kule getini akaanza kumtegea yule mlinzi, na kweli haikupita muda waliingia kwenye chumba cha yule mlinzi, na mimi nikaa nimezunguka nyuma ya nyumba, nikachukua ngazi nikapanda, nikaa nimefanikiwa kuruka ukuta. Ilikuwa ni usiku mida ya saa 6. Nilitembea taratibu huku nikiwa nafuta machozi yangu. Kwenye mkoba nilikuwa na 200,000 tu, kadi zote za benki. Abu alitoa simu yangu, alivunja akatoa laini, angalau ningeweza kutumia kuchomoa pesa kutoa benki kwa njia ya simu, lakini kila kitu alikitoa. Ila hoteli niliyofikia kulala na kuhudumia huduma zingine kama breakfast, lunch na dinner kwa siku moja ni milioni 5. Nilikwenda kulala kule kwa sababu tayari nilikuwa nishalipia na masaa yangu yalikuwa hajaisha bado. Usiku mzima sikuweza kusinzia, nilikuwa nawaza kwenye mkoba na 200,000 tu. Kesho mchana masaa ya kukaa hapa hotelini inaisha. Je, nitakwenda wapi? Pesa nilionayo haitoshi hata kunifikisha TZ. Nililia, yaani nililia hadi nikawa mwekundu. Mwisho wa siku nilipitwa na usingizi, niliamshwa na wafanya usafi hotelini hapo wakinitaka nishuke chini nikapate breakfast ili niwapisha wafanya usafi. Nilikurupuka kuangalia saa ya ukutani nikuta ni saa 3. Niliamka nikajimwagia maji. Baada ya hapo nilishuka chini nikapata kifungua kinywa. Baada ya then nilitoka nikaenda mjini kwenye maduka ya simu, nilinunua simu ndogo ya batani. Baada ya hapo nilirudi kule ofisini hotelini kufungasha vya kwangu, kwa sababu kule ukipitiliza hata sekunde tayari wanajua huyu ameshaianza siku nyingine, so unatoza gharama zingine za siku nzima. Sikuwa na pesa za kulipia chumba tena hotelini pale niliwahi, nikatoka nikatoa vitu vyangu nikawa nimekabidhi chumba. Nilitoka nje ya hoteli hiyo nikiwa sina pa kwenda, simu yenyewe sijachaji na wala nilikuwa bado sijasajili laini. Machozi yalikuwa yananitoka bila break nje ya hoteli. Ilifika hatua nikawa naacha nijisogeze, ilifika hatua nikawa kama kivutio, kila aliyepita anauliza anasubiri mtu wa kuja kunichukua au. Nisogea na mabegi yangu, kila mtu akawa ananishangaa. Hoteli nilitokea ni hoteli gani? Imekuwaje hadi nakosa pesa ya kukodi taxi? Ikanipeleka mizigo yangu sehemu nilikuwa nakwenda kuliko kubebelea kama maskini mwenye mafurushi yake aliyotoka kukuta huko. Kiukweli niliona aibu sana. Ilifika hatua nikaweka mabegi chini, ikabidi nichukue miwani ile ya tinted pamoja na kofia ya kuficha sura yangu. Nilivaa ili kuficha sura yangu. Hey miss. Niligeuka kumwangalia aliyeniita ni nani. Alikuwa ni mwanaume mtu mzima makamu kidogo. Naomba nikusaidie, aliniambia huku akiwa ananisaidia kubeba begi langu moja. Naelekea wapi kwani, na mbona utembee kwa mguu na mizigo yote hii? Nilimjibu ni Arabi. Nimjibu nini Arabi? Nielekea mtaa wa pili kule kwa wasajili laini. Nataka nisajili laini pale huku nikiwa namsubiria dereva wangu aje kunichukua, maana gari langu limepata hitilafu kidogo. Imebidi aipeleke matengenezo kwanza. Nilimdanganya tu. Wow, basi naweza kukusaidia nikakufikisha huko kwa wasajili laini, nikuache hapo uendelee kumngoja dereva wako. Nilikubali kwa sababu nimechoka sana kwa kweli. Alipakia vitu vyangu kwenye gari lake na mimi nikapanda kweli. Alinipeleka hadi sehemu anakusajili laini, akanishusha mimi na mzigo wangu. Nilimshukuru, aliniuliza kuna chochote kingine anachokihitaji. Nimwambia hapana kwa kigugumizi. Kwa kweli nilitamani kumwomba msaada zaidi, maana sikuwa hata na pa kwenda. Baada ya kumjibu yeye aliondoka gari yake akasepa. Nilitamani kumuita lakini nimeishia tu kunyosha mkono wangu huku nikishuhudia gari la yule mzee lilikuwa linaondoka kwa mwendo wa kasi. Kwa kawaida tu. Inatosha Asma, Msaada aliokupatia unatosha, hebu muache aende zake, iliniambia nafsi yangu. Nilizirenew laini zangu. Baada hapo niliomba pale wanichangishie simu yangu, nikawa nimekaa pembeni kusubiria. Nilikaa pale hadi jioni saa 11, simu yangu ikawa imejaa, wakanipatia, niliweka laini zangu nikaanza kumtafuta Kiza. Nilipiga hakupatikana. Nilihisi kufa make msaada wa kwanza nilitarajia kutoka kwake. Nitaenda wapi sasa mimi Asma? Nilinunua kijuisi pale nikaa nakunywa huku nikiwa namuomba Mungu Kiza anifungulie, afungue simu ili aweze kuona message nilizomtumia, hata aweze kunipigia anipe msaada wake. Kila muda nilikuwa najaribu kumpigia lakini hakuwa hewani. Muda ulisogea hadi saa 1, kigiza kikawa kinaingia. Mimi na mabegi yangu nimekaa tu pale na mawazo chungu nzima. Hey miss, mimi nafunga kibanda changu lakini umekaa hapa muda mrefu, vipi wewe ni mgeni? Aliniuliza yule mkaka aliyenisaidia laini. Ha, ndio ni mgeni lakini funga tu. Mimi kuna mtu namsubiri hapa atakuja kunichukua. Ah, okay. Alifunga na kusepa. Hivi nina akili kweli? Kwa nini nisiwaambie ukweli tu ili wanisaidie? Atakayenilengesha awamu hii nitaambia ukweli anisaidie. Mida ilikuwa na hadi saa 3 za usiku. Hello miss, niligeuka nakuta ni mama mtu mzima tu ndiye alikuwa ananiongelesha. Nilimsalimia aliitika, nikamuuliza kijuujuu, akawa amenichukua akanipeleka nyumbani kwake. Naona alikuwa anatembea tembea kufanya mazoezi. Nilimwambia subiri, nilikuja kwa ndugu yangu lakini bahati mbaya tumeshindwana, akawa amenitimua. Ananiambia usijali, tunaenda ukakae kwangu. Alipiga simu nyumbani kwake, ikaletwa gari ikatubeba na mizigo yangu tukaenda nyumbani. Anaishi kwenye jengo la ghorofa kubwa na zuri kweli. Nilikabidhiwa chumba nikaambiwa jisikie huru. Nilikoga nikabadili nguo, nililetewa chakula nikala nikashiba. Yule madamu akawa ameniomba pasipoti yangu. Nilijiuliza pasipoti yangu anataka nini? Aliwaita, kuna wadada walikuja kule chumbani kwangu, aliwaambia kagueni mabegi yake mnichukulie pasipoti. Walitikia sawa. Madamu inaonekana yule madam ni mtu anaheshimika sana. Alikuwa haongei mara mbili, aliongea mara moja tu. Yaani akiongea mara moja unataka kutekeleza. Je, ni kwema huko? Jamani, Asma kaenda wapi huko? Basi niseme tu usikose 400 kufuatilia simulizi hii tujue nini kilichomkuta binti huyu Asma. Asante sana.